Ni Jumaa tarehe 21, nikukaribisha katika Amka na Global TV asubuhi ya leo. Naitwa Aaron Felix ambaye nitakusomea magazeti yote asubuhi hii ya leo. Niko chini ya udhamini wa Vodacom, bila kusahau DSTV na chuo cha Kilimanjaro, lakini bila kusahau PCTL ambao pia nao wananiwezesha kuwepo mahali hapa. Hawa wanahusika na masuala ya training katika masuala mazima ya kompyuta, ndio wananiwezesha na mimi kuwepo mahali hapa katika Amka na Global TV asubuhi ya leo. Na magazeti ambayo niweza kukuandalia siku hii ya leo: gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, gazeti la Ijumaa, gazeti la Champion, gazeti la Mwanaspoti, lakini kadhalika na gazeti la Bingwa. Mezani kwangu leo hii nitakusomea yale yote yaliyojiri katika magazeti mbalimbali, na nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania asubuhi ya leo, jinsi linavyoonekana, picha na habari kubwa ambayo iliweza kupamba. Habari kubwa inasema kivuko cha zama Ukerewe, wengi wahofiwa kufariki, ni cha Nyerere kilichokuwa kikienda kisiwa cha Ukara. Hadi jana jioni miili ya watu 37 iliyopolewa. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Gazeti la Mwananchi Tanzania ndivyo liliweza kuandika katika ukurasa wake wa tatu, ikiwa inaonyesha hapo baadhi ya boti na mashua zikiwa zinaonekana zinajaribu kuokoa baadhi ya watu ambao walioweza kuathirika na janga hili la ya MV Nyerere hapo jana huko Mwanza. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema mkurugenzi NEC Mbowe sasa ni jino kwa jino, ukurasa wake wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Bobi Wine atua Uganda, vyombo vya usalama vyatoweka naye, ukurasa wa 31 ndipo unapoipata. Makonda atoa ahadi ya 12 Dar es Salaam, habari katika ukurasa wake wa pili katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania asubuhi hii ya leo. Tukileka pembeni tunaligeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika picha muonekano na habari kubwa ambayo iliweza kupamba hapo mbele kama jinsi unavyoiona jinsi ilivyo asubuhi hii ya leo. Habari kubwa inasema Tido amtaja JK kortini, ukurasa wake wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kivuko cha zama, watu watano wadaiwa kupoteza maisha, kilikuwa kimebeba mamia ya watu toka mnadani. Ajali nyingine ya boti ya ua mama na mtoto, ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makonda aibuka na mkakati mpya da, ukurasa wake wa tatu katika gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema wizara yasitisha matangazo kuhusu uzazi wa mpango, ukurasa wake wa tatu katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi hii ya leo. Tuleke pembeni tugeukie sasa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima asubuhi ya leo, jinsi linavyoonekana, picha na habari kubwa ambayo iliweza kupamba. Inasema Lissu ataja mbinu mpya za ushindi, akumbusha mikakati ya zamani, awapa somo Chadema, ukurasa wake wa 4. Kivuko cha zama, watu watano wafariki, ukurasa wake wa 3. Matangazo ya uzazi wa mpango yapigwa stop, ukurasa wake wa 5 katika gazeti hili la Sauti Watu Tanzania Daima. Tido amtaja Kikwete kortini, ukurasa wake wa pili ndipo anapoipata. Watano mbaroni kwa kumuozesha mwanafunzi, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Sauti Watu Tanzania Daima siku ya leo ya Ijumaa. Nikilika pembeni naligeukia gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, jinsi linavyoonekana mbele hapo katika picha, muonekano na habari kubwa ambayo iliweza kupamba. Inasema janga jingine Ziwa Victoria, kivuko cha zama kikiwa na abiria 350, 32 waopolewa, watano wafariki, uokoaji manusura waendelee. Uokoaji manusura waendelee, ukurasa wake wa 4 ndipo unapoipata katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Bobi Wine aisimamisha Uganda, ukurasa wa 19. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema tume ya uchaguzi yamshukia Mbowe, ukurasa wake wa pili katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Kikwete atajwa kesi ya Tido Mhando, ukurasa wake wa 4 ndipo unapoipata katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Marufuku vyombo vya habari kutangaza uzazi wa mpango, ukurasa wake wa 5 ndipo unapoipata katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu siku hii ya leo ya Ijumaa. Nikileka pembeni nalitazama gazeti la Ijumaa kama ilivyokuwa siku yenyewe ya Ijumaa, jinsi linavyoonekana hapo katika picha, muonekano na habari kubwa iliweza kupamba. Habari kubwa inasema DC Jokate aangua kilio ofisini, kilio. Habari hii unaipata katika ukurasa wake wa 5. Lakini kuna habari nyingine anasema simanzi tupu Mwanza, kivuko cha zama cha ua, ukurasa wake wa 5 katika gazeti hili la Ijumaa. Tido Mhando amtaka JK mahakamani, habari katika gazeti hili la Ijumaa asubuhi ya leo. Lakini kuna habari nyingine inasema mkurugenzi wa NEC amjia juu Mbowe ampa siku 7. Gazeti la Ijumaa ndivyo liliweza kuandika siku hii ya leo.
Nikileka pembeni basi tunaenda kupata mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetu ambao wananiwezesha mimi kuwepo mahali hapa katika Amka na Global TV, ambao wananiwezesha mimi kusogezea yale yote yaliyojiri katika magazeti mbalimbali. Tukirejea tutageukia katika kunako magazeti mahususi kabisa yaliyoandikwa habari za michezo na burudani asubuhi ya leo. Naitwa Aaron Felix.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Kama sio DStv bwana, potezea. Yajayo yanafurahisha. Kutoka wapi? Kutoka Vodacom, ndio wananiwezesha mahali hapa ni kusogezea yale yote. Tunageukia sasa katika kurasa zile za michezo zilizoandikwa habari zote za michezo za ndani na hata nje ya nchi, jinsi zinavyoonekana hapo mbele katika gazeti hili la Champion Ijumaa. Habari kubwa inasema siri kiwango cha ajibu hiki hapa, mwenyewe afunguka asema Simba wasahau Septemba 30, mbona kutanoga, uongozi waingilia. Gazeti la Champion ndivyo lilivyoweza kuandika. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema ishu ya Jumaa, Mbelgiji yafika pabaya, mbao waichapa Simba wachochea moto. Gazeti la Champion ndivyo lilivyoweza kuandika siku hii ya leo. Ugali wa mponza Tambwe Yanga, habari katika gazeti hili la Champion. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema beki Simba Yanga itatoa ubingwa. Gazeti la Champion ndivyo lilivyoweza kuandika asubuhi ya leo, ikionyesha picha hapo ya Makambo, alkadhalika na picha ya Ajibu katika gazeti hili la Champion, picha ya Tambwe, lakini na kadhalika picha ya Patrick AUSEMSSI, kocha wa Simba na kocha wake msaidizi Mohamed Masud Juma ikionekana hapo mbele. Nikigeukia katika kurasa zake za nyuma za michezo za kimataifa katika gazeti hili la Champion, habari kubwa inasema Sanchez bao moja shilingi bilioni 14 Man United imelipa. Gazeti la Champion ndivyo lilivyoweza kuweka bayana siku hii ya leo. Arsenal inamtaka Ever Banega. Gazeti la Champion ndivyo ilivyoweza kuandika siku ya leo. Lakini kuna habari nyingine inasema pa Mourinho alia na uwanja ampongeza Pogba, red card ya Ronaldo gumzo Ulaya. Gazeti la Champion ndivyo lilivyoweza kuandika siku hii ya leo ya Ijumaa. Katika picha muonekano na habari kubwa ambayo iliweza kupamba siku hii ya leo ya Jumamosi, jinsi inavyoonekana hapo. Nikileka pembeni sasa naligeukia gazeti la Mwanaspoti jinsi linavyoonekana, picha na habari kubwa iliweza kupamba siku hii ya leo. Habari kubwa inasema Mbelgiji aipa Yanga kiburi, kipigo cha mbao cha tibua rekodi Jangwani kicheko. Habari katika gazeti hili la Champion. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema ajibu Shishimbi wapewa dili jipya. Gazeti la Mwanaspoti ndivyo liliweza kuandika asubuhi ya leo. Lakini kuna habari nyingine inasema Mourinho kubeba Neymar mapema. Habari katika ukurasa wake wa 22 ndipo unapoipata gazeti hili la Mwanaspoti. Kinaonyesha matokeo ya mbao dhidi ya Simba na pointi zao katika ligi, kinaonyesha mbao wameshinda hapo jana kwa ushindi wa goli 1-0, huku Simba ikiwa inakamata katika nafasi ya 5 na ikiwa na pointi 7, huku alikadhalika Mbao ikiwa inakamata nafasi ya kwanza na pointi zake 10. Michezo kimataifa katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo, habari kubwa inasema gundu jipya, Ronaldo ashusha pressure Man United. Gazeti la Mwanaspoti ndivyo liliweza kuandika katika tetesi za mastaa majuu. Habari kubwa inasema Arsenal yapambana kumnasa Banega Januari, ukurasa wake wa 7 katika gazeti hili la Mwanaspoti jinsi linavyoonekana siku hii ya leo. Nikilika pembeni naligeukia gazeti la Bingwa, gazeti la michezo siku hii ya leo ya Ijumaa jinsi linavyoonekana hapo mbele. Inasema Ajibu kutajirika Septemba 30, kila pasi ya bao dhidi ya Simba kununuliwa kwa mamilioni, akimtungua Manula kumlambisha mchanga wawa kuoga noti. Ukurasa wake wa pili katika gazeti hili la Bingwa siku hii ya leo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema mzungu wa Simba Chali Mwanza, mashabiki Yanga wa mtaja Jumaa ambao yaishusha Yanga. Ukurasa wake wa pili. Rafael Manchester City walichukulia poa Lyon. Ukurasa wake wa pili katika gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Tiboroa amng'ata sikio Papa Zaira. Ukurasa wa pili katika gazeti hili la Bingwa asubuhi ya leo. Yondani out Ninja apeta. Ukurasa wa pili ndipo unapoipata katika gazeti hili la Bingwa. Tukigeukia katika kurasa zake za michezo za kimataifa katika gazeti hili la Bingwa asubuhi ya leo nasema wanalia kadi ya Ronaldo ya muibua Algel, ataka teknolojia ya VAR itumike UEFA. Ukurasa wake wa 23 ndipo ilivyoweza kuandika. Arsenal wamfuata Banega wa Sevilla. Ukurasa wake wa 23 ndivyo ilivyoweza kuandika. Mourinho ampa miaka 10 Dalot. Ukurasa wake wa 23 imeweza kuandika katika gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari nyingine inasema William kuondoka Chelsea bado. Ukurasa wa 9. Totti Real Madrid walinimezea mate. Ukurasa wake wa 9 katika gazeti hili la Bingwa siku hii ya leo. Jinsi linavyoonekana, habari picha na habari kubwa iliweza kupamba siku ya leo. Niligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania siku hii ya leo, jinsi linavyoonekana. Habari kubwa inasema sababu Simba kufungwa na mbao hizi hapa. Gazeti la Mwananchi ndivyo liliweza kuandika siku hii ya leo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema TFF ya kata mzizi wa fitna ya bariki uchaguzi Simba. Gazeti la Mwananchi Tanzania ndivyo liliweza kuandika asubuhi hii ya leo. Nikileka pembeni sasa naligeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii jinsi linavyoonekana hapo mbele. Habari kubwa inasema Simba yaanza kupotea bara, ya kubali kichapo kutoka kwa Mbao FC ambayo imekwea kileleni. Nipashe imeweza kuandika asubuhi ya leo. Vyombo vya habari Italia vyamtetea Ronaldo, ukurasa wake wa 30 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Dr. Mengi aitabiria makubwa Serengeti Boys, gazeti la Nipashe ndivyo liweza kuandika asubuhi hii ya leo. Nikileka pembeni sasa naligeukia gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima jinsi linavyoonekana hapo mbele. Habari kubwa inasema Simba mnyama aua, mengi aja na this time for Tanzania. Habari katika ukurasa wake wa 23. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Cheka achafua hali ya hewa Dodoma. Habari katika ukurasa wa 23. Nandi kuacha muziki 2020. Habari katika ukurasa wake wa 21 katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima siku hii ya leo ya Ijumaa. Tuleke pembeni tulikamate sasa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu jinsi linavyoonekana, habari picha na habari kubwa ambazo za kupamba siku hii ya leo. Inasema Simba ya kwama kwa mbao. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ndivyo liweza kuandika. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema QJ apata nafuu, ukurasa wake wa 21 ndivyo liweza kuandika. Lakini kuna katuni hapa ya kudata kama kawaida, anaendelea kudatisha watu katika vikatuni vyake kupitia gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini kama anapiga story na rafiki yake anasema, umesikia watu wanavyojinyonga? Anamwambia ndio. Hivi kwa nini wanajinyonga? Anamjibu sasa kwa kamba. Haya sasa, huyo ndo wakudata bwana. Nikimalizia na gazeti la Ijumaa Sports siku hii ya leo jinsi linavyoonekana hapo katika picha, muonekano na habari kubwa iliweza kupamba siku hii ya leo. Inasema Mbelgiji Simba aisaka dawa ya Yanga, ukurasa wake wa 23 ndipo unapoipata katika gazeti hili la Ijumaa. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Ronaldo ndani ya buti jipya, gazeti la Ijumaa ndivyo liliweza kuandika. Kipa Arsenal achezea mechi England, habari katika gazeti hili la Ijumaa ndivyo liliweza kuandika siku hii ya leo ya Ijumaa ya tarehe 21. Naitwa Aaron Felix katika Amka na Global TV asubuhi ya leo. Shukrani sana kwa Vodacom. Vodacom wakiwa wanarudisha fadhila kwa watumiaji wao wote wanaotumia Vodacom ya kuanzia hivi sasa, wakiwa wanatoa simu tofauti tofauti na simu janja kabisa kutoka Vodacom, wakiwa wanatoa simu ya Itel Gado kwa kiasi cha shilingi 95,000 kama vile jinsi unavyoona hiyo Itel Gado jinsi inavyoonekana katika muonekano wake wa mbele. Basi ni vyema kumnunulia rafiki yako, ndugu jamaa, rafiki, hata mama, hata mpenzi wako pia, kwa sababu mimi mwenyewe nimeweza kununua na mtu ambaye naweza kumpelekea siku hii ya leo. Lakini kadhalika kuna Vodacom Smart Bomba kabisa jinsi unavyoiona kwa shilingi 99 tu. F99 ndipo unapoipata. Lakini halikadhalika kuna Tecnofire. Hii Tecnofire bwana inapatikana kwa kiasi cha shilingi 195,000. Unajua ukizinunua basi hizi simu unapata bando la bure kabisa la kuweza kuperuzi mitandaoni kama vile Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, wakiwa wanakuambia Vodacom chabo za nini. Lakini bila kusahau DStv katika kipindi hiki basi kama mtoto wako anasumbua basi kukimbia kwa jirani kwenda kutazama katuni au kwenda kutazama mpira, au mwenyewe unaondoka unaenda kwenye vibanda umiza au sehemu zozote za kwenda kutazama mpira, basi ukiwa na DStv maisha yanakuwa safi kabisa, kwa sababu DStv katika kipindi hiki wanakuwezesha wewe kama mtumiaji au mwangaliaji wa kingamuzi chao basi uweze kutazama mechi zote barani Ulaya, vikatuni, vichekesho mbalimbali, ripoti mbalimbali barani Ulaya, hata barani Afrika ambapo wewe mwenyewe unapotokea. Lakini halikadhalika shukrani pia kwa PCTL Training Institute Power Computer, wataalamu waliobobea katika masuala ya tehama wanakuletea kozi mbalimbali kama vile ya International Computer Driving License ICDL, kozi ambayo inapima uelewa wa masuala ya tehama. Lakini kozi nyingine ni TEL Professional Development English na Computer Maintenance ambayo ni kozi pia nayo. Lakini kuna kozi nyingine inasema, kozi nyingine ni katika hawa PCTL Training Institute wanatoa ni mafunzo maalum kwa wanafunzi kutoka vyuoni ili waweze kuendana na soko la sasa la ajira. Lakini wanapatikana Posta India Street, Sabodo Parking Building floor namba 10 ambapo wanapatikana. Kwa mawasiliano basi unaweza kuwasiliana nao kupitia 0655 489 473 au pia unaweza kuwasiliana nao kupitia 0755 489 au 473. Shukrani sana kwa sababu kila siku tupo pamoja na hakuna kitakachoshindikana. Nitakusogezea yale yote yaliyojiri katika magazeti mbalimbali. Naitwa Aaron Felix.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Chabo za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.